Sawa, mimi mama, wakati nakuwa nilibahatika, nasema kubahatika kwa maana sio tamaduni za Kitanzania.
Naam.
Wakati wa ujana ujana ule wa moto sana, uvulana, ehe, bana, nilibahatika, kuna binti alinitokea,
Ni uvulana ule, bale bale ile. Alikutokea ulimtokea yeye?
alinitokea yeye, ehe, akaniambia ananipenda na nini. Mimi sijui ndo ujana ule na nini, nilikimbia, yani sikumpa feedback nzuri.
Utoto sijui. Yeah.
Sasa narudi kwako, ni sawa kwa binti kufanya hivyo, na wakati wenu ilikuwaje?
Da. Ndio umeuliza swali zuri.
Na
Sisi wakati wetu kwanza ilikuwa kumwangalia mwanaume usoni hivi huwezi. Ilikuwa sehemu ambayo kikundi cha wanaume kimekaa ulikuwa hupiti. Na ulikuwa ukipita unapita umebana miguu, yani hutaki hata nyama zako za nyuma zicheze. Yaani kuna malezi fulani hivi ambayo tulipewa. Mwanaume hataki kutokea, unaweza ukachimba chini mpaka kama handaki. Kama kulikuwa na miti unaweza ile miti ukaikatakata mpaka ikaisha. Kama ulikuwa na kucha ukazitafuna mpaka zote zikaisha. Lakini sasa hivi imekuwa ni tamaduni ambazo mimi hata mwenyewe nashangaa mtoto wa kike kumtokea mwanaume. I see, huo ulikuwa sio utamaduni wetu. Sijui ndio utandawazi, sijui ndio usasa zaidi. Ni kweli kwa sababu mwanamke anaweza kukutokea. Wewe alikutokea, wewe ulijisikiaje, ulimchukuliaje yule mwanamke?
sikuona kama hata ananipenda, yani sikuelewa kama kuna mahusiano kwa kweli, kwa sababu nilishazoea mpaka mimi ndo nikufuate, tuzungumze, unikimbize, tufanyeje.
Hukuelewa. Ndio utamaduni wetu. Japokuwa tulikuwa tunapenda ndio na sisi tuna roho, lakini tulikuwa tunajikaza mpaka wakati utakapofika mtu akutokee. Sio mwanamke umtokee mtoto wa kiume, hapana.
Kwa binti yako anapitia hiyo changamoto, wewe unamwambiaje atulie?
Ya kumtokea mtu ajitulize, ajitulize.
Anampenda fulani,
Wala mimi ndani nikisikia sintomfurahia, ajitulize tu. Kama anaona amebanwa sana anywe maji ashuke. Lakini kwa kusema eti amtokee mtu hapana. Kwanza atakuchukuliaje? Akitoka hapo baba anaenda kijiweni na wadisia masela wenzie. Kwa siku hizi mna siri, vifua hamna.
Mafriji yetu yagandishi.
Hayagandishi.
No.
Yeah.
Sawa, sawa, umezungumza masuala ya kwamba mafriji yetu hayagandishi. Siku hizi mama, sio tu kwamba mpaka tukazungumze, siku hizi hata video zinatoka zikionyesha yale ya ndani ambayo yanafanyika. I hope unakutana nazo hizi kwenye mitandao. Unapoona vitu kama hivyo, unafikiri tunaelekea wapi kama vijana kwa ujumla wetu? Maana sio mwanamke sio mwanaume, wote pale wanakuwa wanaonekana kama ni kudhalilika, sote tunadhalilika. Unafikiri tunaelekea wapi sasa?
Mnaelekea kubaya kwa sababu mapenzi pia yamekuwa hayana thamani. Kwa sababu unajua mapenzi ni faragha. Mapenzi ni faragha, ndio maana Mwenyezi Mungu alitupa ufahamu wanadamu, tukajenga nyumba, tukawa na vyumba. Ina maana mkishaingia humo chumbani ndio kuna mambo yenu ya faragha. Sasa yale mambo ya faragha sasa hivi yamekuwa dhahiri shahiri. Ni jambo ambalo kusema kweli ni upotofu wa maadili. Jambo la pili, kwa nyinyi watoto wa kiume kuonaona vitu vya faragha sana. Sasa hivi kuna wivu, unasikia wana watoto wa kiume hawana nguvu za kiume. Hawana nguvu za kiume. Kuna vitu ambavyo hamstahili kuviona mara kwa mara. Si unanielewa?
Naam.
Na ndio mwanamke anatakiwa ajistiri sana ili mwanaume apate hamu, apate hamu naye. Sasa hivi mmekuwa kweli hamna nguvu za kiume kwa sababu kuna baadhi ya vitu mnaviona dhahiri shahiri.
Nafikiri pia mama, umekutana na sakata la mwanamuziki mmoja, ni mwanamuziki anaitwa Gigy Money. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao video zao zilitokea na watu wakazitizama, kila mmoja akazungumza ya kwake, lakini binti yule si mtu wa kuumia kutokana na kile kitu, zaidi huwa anajivunia, lakini pia ana binti wa kike ambaye anamkuza pale nyumbani.
Naam.
Wewe kwa familia kama hii, kama mama ambaye unadili na watoto wa kike na wa kiume pia, na pia ni celebrity kwa sababu watu wanakutizama, wanasikiliza vitu unavyozungumza, una kipi cha kumshauri labda, au una kipi cha kuzungumza tu kwa ujumla kwa familia, kwa sababu unaweza kuta labda yeye ni celebrity ndio maana tunahisi ni yeye tu, huenda hata mtaani kuna watu wengine wanakutana changamoto kama hiyo, lakini wenyewe wanaona ni vitu vya kawaida.
Naam. Wanafanya.
Wewe kwa ujumla wa hii situation naizungumzia.
Kwanza nataka nikwambie baba yangu, Gigy kama mwanadamu huwa anaumia. Huwa labda anajichangamsha mbele za watu. Lakini yeye kama mwanadamu akikaa peke yake ndani huwa anaumia. Kwa sababu sio jambo la kawaida uadhirike. Maanake huwa anaonekana dunia nzima. Kama mwanadamu huwa anaumia. Mimi na imani hata mama yake huwa wanaungana na mama yake na wakakaa chini na wakalia na wakaumia pia. Huwa anaumia kama mwanadamu. Cha msingi ni kubadilika tu, ni kubadilika. Mimi labda cha kumshauri, manake Gigy ana mama, mama yake apate muda mwingi wa kuwa anaongea na binti yake.
Kwa sababu mama ana nguvu pia. Sio kina mama kwa sababu watoto wanatuletea hela ya chakula, wanatununulia simu nzuri, wanatufanyia tunavyovitaka, basi tusiseme. Hapana. Mtoto hata kama ana hela ongea naye. Wewe bado utabaki kuwa mama tu. Ukiona anapotoka, wewe mama chukua nafasi yako, ongea naye, mwanangu huko nakoenda siko. Huko nakufanya siko, kwa sababu hivi vitu unavyovifanya vitadumu. Binti yako anakuwa huyu. Na hata saa nyingine atapitia katika mkumbo huu huu. Kwa hiyo mimi cha kumshauri, mimi simshauri Gigy. Mimi namshauri mama yake mzazi. Apate muda wa kuongea na Gigy. Hata kama watoto wanatulisha, wanatuvisha, bado wako chini, sisi tuko juu. Tupate muda wa kuongea nao.
Na hapo ulipozungumza kwamba watoto wanatulisha wanatuvisha, na yenyewe pia huwa ni sababu ya wazazi kukosa yale maamuzi kwa sababu tu.
Yeah. Yeah, mtoto akiwa na hela huwa hasemwi Kiafrika. Mtoto akiwa na hela huwa hasemwi. Sasa yale ni makosa. Hata kama ana hela, mwambie. Hata kama anakulisha, mwambie mimi hela yako sitaki, lakini nataka unyooke katika mstari ambao mimi nautaka. Hela isiwe kigezo. Maanake akishakuwa anafanya anachokitaka kwa sababu ya pesa zake, na maana hata anakudharau, hadhira anakuchukuliaje? Kwa hiyo mtoto akiwa na hela aambiwe. Wazazi wenzangu, mtoto akiwa na hela aambiwe. Sote kwa sababu anakulisha, basi ukashindwa kumwambia chochote. Tuambie, bado sisi wazazi. Mtoto hawezi kushindana. Yaani mtoto ni kama jiwe. Yaani nazi haishindani na jiwe. Ya, mtoto ni nazi, mzazi ni jiwe. Kwa hiyo wazazi tupate muda wa kuongea na watoto wetu.
Sawa, tukitoka hapo kwenye mambo ya Gigy Money na nini, sasa hivi pia kuna changamoto ambazo zinatukabili sisi kama vijana psychologically, yani tunakuwa, yani kiakili tunakuwa tumeathirika.
Naam. Naam.
Sawa, ni mitandao, hilo la kwanza, lakini la pili, haya maisha ambayo tunapitia yanatuathiri kwa namna moja au nyingine, mpaka inapelekea watu wanajiua na nini. Hata hapo kwenye hayo mahusiano tu pia watu wanajiua. Tukijikita zaidi kwenye mahusiano, ndoa kabisa, pale tunashuhudia visa vingi vya watu wakijitoa uhai.
Naam. Naam.
Wewe pia ni mama ambaye umepitia changamoto kwenye ndoa.
Naam, naam.
Unafikiri ukiwa unapitia changamoto haswa kwenye ndoa, baada ya wewe kujitoa uhai wako, yani tofauti na kujitoa uhai wako, nini unatakiwa ufanye?
Kwanza hapo kujitoa uhai. Mimi simshauri mtu ajitoe uhai. Kwa sababu unajitoa uhai alafu unamwacha mwenzio anaendelea kufurahi. Kwa nini ujitoe uhai? Hilo kwanza waliache kabisa. Yaani kabla ya kujitoa uhai fikiria. Wewe ukipotea tu. Kama ulijitoa uhai kwa sababu mume wako anakuchiti, basi wewe umekufa, atamchukua yule aliyekuwa anachiti naye ndo anakuwa mkewe. Kwa hiyo watu wao wanafikiria mara mbili mbili hapo kabla ya kujitoa uhai. Turudi kwenye swala la kuchiti au?
Tuendelee tu hapo.
Kwenye changamoto hiyo ya, ndio maana nilisema, unajua mnapokuwa wanandoa mnakuwa na serikali yenu, na mnapokuwa na serikali yenu mmoja anaweza akawa rais, mwingine waziri mkuu. Mimi na imani hata Mama Samia na waziri mkuu na waziri huwa wakiona jambo linakuwa zito sana, huwa wanapata muda wa kuongea. Kwa hiyo wanandoa ndio kama nimesema ni serikali, tafuta muda wa kuongea na mwenzi wako. Mume wangu ni amri kadha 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 kadha, au mke wangu ni amri kadha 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 kadha. Umeshaongea naye mara nyingi mara nyingi, hakuna ulazima wa kuendelea. Kama unaona mpaka unafikiria kwenda kujitoa uhai, kila mmoja achukue time yake baba. Maisha bado yanaendelea. Maisha bado yanaendelea. Huwezi kujitoa uhai kwa sababu mtu anakuchiti mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Dunia hii wanasema watu wameshushwa kwa vitabu, wanawake wameshushwa kwa vitabu, wanaume wameshushwa kwa vitabu. Ujiue kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hakusikizi, kila unachomfanyia hathamini. Unampa, unamnunulia gari hakuthamini, unamjengea nyumba hakuthamini, mume saa ingine unamfulia hakuthamini, unampikia hakuthamini. Kuna mazungumzo yakishindikana, manake kama Wakristo wanaendaga kanisani kwa wachungaji, kuna wazazi pia, kuna wale wasimamizi wa ndoa, wote huko imeshindikana, kwa nini ujiue? Basi mume wangu tuishie hapo, mke wangu tuishie hapo, kila mmoja anachukua ustaarabu wake, maisha bado yanaendelea. Yeah.
Na hili inabidi pia tulizungumze kwa upana sana, na kadri ambavyo tunapata muda kuzungumza tulizungumze, kwa sababu imekuwa kuna visa vingi sana vya watu kujitoa uhai kwa sababu ya mapenzi.
Naam.
Wengine huwa hata wamesikia tu kwamba mkewe au mumewe ana cheat na fulani, lakini huwa anajitoa uhai.
Yeah. Afanye uchunguzi.
Kwa hiyo kila tunapopata muda tunazungumza.
Naam.
Sasa mama, swali langu jingine ni kwamba ni yapi mamlaka sasa ya mwanaume kwa mwanamke wake? Kwa maana tushaoana, mimi wewe ni mke wangu, tunaishi ndani.
Naam.
Mamlaka ya kwangu mimi kwa mwanamke wangu ni yapi?
Hapo kuna mke na mume, kila mmoja anasimamia wajibu wake.
Naam.
Mwanaume atasimamia wajibu wake kama mume na mke atasimamia wajibu wake kama mke. Mume wajibu wake unajulikana kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema mume atatafuta kwa jasho, mke atazaa kwa uchungu.
Si unanielewa? Kwa hiyo hapo vitu vimeshagawanyika. Wewe unajua wajibu wako, unajua watoto wataenda shule, nyumbani kwangu watakula, watu wakiumwa nitawauguza. Mmeshaungana familia ya mke na mume, ni familia moja. Huyu akipata matatizo nitasimama vipi kama mume? Kwa hiyo kuna ule wajibu wa mume ambao unajulikana. Unasimamia katika majukumu yako. Watu wale, watoto waende shule, wakiumwa watibiwe, chakula hakuna kiwepo. Ndio majukumu ya mume hayo.
Sawa, majukumu ya mume ni hayo. Mama, kwenye hizo ndoa ambazo tunazungumza, sisi wanaume huwa tunaosheshwa vyombo, tunafua, tunafanya hata majukumu unaosema ni ya mwanamke.
Naam.
Haya ni mapenzi au ndio kwamba tushafanyiwa hivi?
Hapana, hamjafanyiwa limbwata. Kwa sababu gani? Mimi na imani hata kwenu uliosha vyombo, ulipika pia kwa mama yako mzazi.
Ndio.
Sasa ukimfanyia mke wako ni limbwata ile? Si mapenzi yale.
Lakini muda mwingine kwa mama tuko tukifanya, mama amechoka, lakini sio kila siku.
Hata kule wakati mwingine mke wako unamwona amechoka, unamsaidia. Hakuna ubaya kusaidizana mke na mume. Ya. Ni mapenzi pia. Unajua kuna vitu vinaleta chachu. Yaani mke anamwona mume wake amechukua vyombo kabisa anaosha, naye kuna chachu fulani ya mapenzi anazidisha. Kwani mume anatakiwa awe dikteta? Au yule mke wako ni mfanyakazi wa moja kwa moja? Inatakiwa msaidizane. Kuna siku hata Jumapili mke wako akitoa nguo mnakaa wote mnafua. Inapendeza pia. Mapenzi yanazidi. Yaani kuna vitu vinaongeza chachu katika mapenzi.
Mama, mimi kama kijana wako umeniozesha, unanikuta nafua nguo za mke wangu. Yeye yupo ndani.
Yupo ndani anafanya nini labda?
Atuseme yupo ndani tu ana shughuli nyingine, labda anapika au hata amekaa tu anatizama tamthilia.
Kama amekaa ni makosa, lakini kama ana shughuli nyingine mnasaidizana. Kama ana shughuli nyingine wewe unafua, si mke wako yule na wewe ni mume, unamsaidia. Labda unaangalia mke wangu, labda ulezi umemzidi, majukumu yamemzidi ndani, labda ana kazi, wewe ukitoa nguo kuna ubaya? Wala hakuna limbwata. Ndio chachu zenyewe za mapenzi.
Mama, kuna mawifi.
Na wifi naye ana mume wake kule. Na wifi naye sana kwake, naye sana mume wake.
Wenyewe wanaita ndugu wa mume.
Ndugu wanasema ndugu wa mume lawama. Na yeye wifi akimletea mdomo wifi wa huku, na yeye kule sana mumewe. Kila mmoja akae katika nafasi yake. Yaani wewe wifi yako akishaolewa na kaka yako, mwache na nafasi yake.
Sawa. Mama, sisi sote tunaelekea huko kwenye kuoa. Ni bora nioe mwanamke ambaye nampenda au ananipenda?
Bora uwe mwanamke ambaye unampenda. Kwa sababu akikupenda yeye, yeye atapata taabu, kwa sababu utakuwa umpende. Oa mwanamke ambaye unampenda au mnapendana.
Sasa mama, mimi si ndo nitapata tabu?
Kwa sababu unajua mapenzi ya mwanamke huwa hayajifichi. Mwanamke akimpenda mtu mapenzi hayajifichi. Unajua kabisa huyu demu huyu ananipenda huyu. Nimeongea kihuni eh? Si ndio mnavyotaka? Unajua kabisa mwanamke ananipenda. Mapenzi ya mwanamke yako dhahiri shahiri. Kwa hiyo mwanamke ambaye mnapendana. Yeah.
Tunapendana, lakini kikawaida hata hapa tunataka kuzungumza, lazima mimi nimfuate, nizungumze naye, tuseme kumapproach mpaka aje akubali na nini.
Yeah. Yeah. Na huyo atakubali tu kwa sababu alikuwa anakupenda, ila kukutamkia hawezi.
Nataka ndio nilikuwa nataka nifike kwenye hilo swali.
Yeah.
Huwaga wanatupenda kama unavyosema, au kwa sababu niliwahi kusikia sehemu kwamba mapenzi yanafundishwa, kwamba unapomfuata mwanamke ukamtongoza na nini, ni kama unamfunza akupende mpaka mwisho wa siku anakupenda. Sasa ni kweli huwa tunawafunza au huwa wanatupenda mpaka tunafikia huko?
Huwa wanawapenda. Mwanamke huwa anapenda. Alafu wewe ukienda inakuwa ni rahisi. Mapenzi hayafundishwi bwana. Huwezi kumfundisha mtu mapenzi. Yeah, anakuwa anakupenda, kukutamkia hawezi. Kwa hiyo siku ukitupa ndoano tu umevua samaki. Kwa hiyo inakuwa rahisi, kwa hiyo mapenzi yanakuwa ya pande zote mbili. Yeah.
Tubaki hapo mama, kwenye kutupa ndoano inakuwa rahisi. Vijana tunasema mwanamke ukimtongoza mara ya kwanza toka kukubalia, huyo si mwanamke. Wewe hili unalionaje? Kwa maana tumezoea kidogo akusumbue, lakini leo kesho amekubali, tunaona mbona kama kuna kitu kipo sawa.
Katika hapo niliposema anaweza akawa anakupenda lakini bado akawa mgumu, inategemea amelelewa vipi. Yeah, sisi tulikuwa tunakaa hata miezi 6 hata mwaka, mtu unamsumbua tu unamsumbua. Lazima tuwe wa kweli.
Mama, miezi 6 mwaka.
Ndio maana wanawake wamekuwa rahisi mno, wamekuwa cheap mno kwa sababu wanaume hawasumbuki. Yeah, kwa hiyo mwanaume asiposumbuka kwako hata kukuacha inakuwa ni rahisi. Si wako wengi ambao wapo tu wapo, yani muda wote akitaka anampata. Leo akitongoza leo yeye anapata, leo yeye mahusiano, leo anaweza akavunja leo mahusiano. Kwa hiyo mwanamke mzuri ni yule ambaye kidogo anafanya maringo kidogo. Tumeumbwa turinge. Yeah, turinge kidogo.
Mwanamuziki mmoja tu Fid Q, kuna nyimbo yake anasema usinikubali haraka.
Yeah.
Kwa hiyo watu wasije tu haraka haraka.
Hata kama unapenda usikubali haraka. Lazima turudi kule kwa zamani. Sisi tulikuwa tunaringa. Tulikuwa tunaringa. Maisha kwao yamekuwa ni magumu, maisha ya mapenzi magumu. Tunasikitika. Mimi hata watoto wangu wanawatizama nasikitika kwa sababu najua yanayopitika ulimwenguni na wenyewe wanayapitia.
Anaweza kaja mtoto amerudi huku kanuna, kaingia chumbani kajifungia, sasa asije akajinyonga. Si ajabu kishawaka huko. Kwa sababu mapenzi yamekuwa mtihani, mapenzi yenu sasa hivi ni mtihani sana.
Mama, kama ambavyo umesema wakati wenu kulikuwa na namna yenu. Mimi nataka unipe experience kidogo. Kuna story niliwahi kusikia kwamba wakati babu zetu au baba zetu wakati huo wakitaka kuapproach wanaweza wakapita wakarusha jiwe juu ya nyumba, wengine sijui wakaweka kofia hivi,
Naam. Hiyo ipo. Mwingine akakohoa.